Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Niwaambie ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwamba nimwambie Dr. Bashiru tena, manake nimeshamwambia hakuna fedha ya kumnunua Sugu kutoka CCM. Hakuna fedha inayoweza kuzidi thamani ya heshima na mapenzi wanayonipa wanambeya wenzangu kila siku. Hakuna hiyo feeling haina gharama. Kama hela kula nayo, lakini hiyo feeling hiyo nakwambia, sijui feeling kama ambayo feeling inayo mimi. Sina uhakika kama kuna mbunge yoyote, sio Tanzania, Afrika anayo. Swala walilolifanya juzi Chama cha Mapinduzi, tofauti na wanavyodhani kwamba wanatudhoofisha, juzi wametuimarisha zaidi kuliko ambavyo tulikuwa hapo kabla. Baada ya kutokea hili tukio, sisi tukaamua kuassess, hatukukurupuka. Tukaamua tutulie, tufanye assessment ya kuangalia impact. Kwa kweli hali ilinipa faraja sana mimi kama mbunge. Jana baada ya kufanya kazi zangu, nilikuwa na kazi ya kusimama kwenye vijiwe mitaani, kwa sababu kila mtaa niliyopita nilikuta watu wamekaa makundi wanajadili swala hili positively. Wanajadili swala hili positively, na walipoona gari yangu walisimamisha, wakanishusha, na nikaenda nikasikia mawazo yao. Juzi ilipotokea hili swala kidogo nikasema hii imekuwaje, lakini jana baada ya kuzunguka mitaani na kuangalia hali ya wananchi, nikagonga kawiski kidogo usiku hata toti mbili, nikalala kwa sababu nikajua hali ni shwari. Hao watu wametuimarisha zaidi. Nilimwambia juzi, akanipigia simu baada ya kutokea hili tukio, akanipigia simu Bashiru, katibu mkuu wa CCM. Nafikiri alikuwa ananitesti kwamba labda nina hali gani. Nikamwambia kitu cha kwanza, nikamwambia Bashiru, wewe ni mtani rafiki yangu, lakini kuanzia sasa huyo urafiki wetu umeongezeka, umekuwa ndugu, kwa sababu umenisaidia kitu kimoja kikubwa sana kwenye siasa zangu za Mbeya. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia umeniondolea meya ambaye nilikuwa nina changamoto sana mimi na chama changu, tutarudi naye vipi Oktoba kwa wananchi kumuuza tena au kuitetea halmashauri kwa namna ambavyo ametuangusha. Sasa sitaenda sana huko, lakini niseme tena kwamba kitendo walichokifanya kimetuimarisha zaidi kwa sababu wamechukua losers. Na washangaa sana CCM. Wanawezaje kufanya zoezi hilo hilo, kurudia zoezi hilo hilo, kununua madiwani, kufanya nini wakati halijawasaidia kitu chochote? Wanang'ang'ana kununua wapigiwa kura badala ya kukomaa kuwashawishi au ikibidi wakiweza kununua wapiga kura, kwa sababu unamnunua mtu ambaye amepigiwa kura na watu 3,000, mmoja yeye na mke wake sina whatever, lakini unawakasirisha wale 3,000 ambao walikuwa wamempigia kura pamoja na wengine wachache wanaoenda kukutana nao kule CCM ambao walikuwa na matarajio na hiyo kata kama kugombea na vitu kama na faida zingine. Huwezi kupiga kelele kwamba unapambana dhidi ya rushwa wakati wewe mwenyewe unatumia rushwa kushawishi wapinzani kwa fedha na vyeo ili wajiunge na chama chako. Unatoa wapi uhalali? Unatoa wapi moral authority ya kusema kwamba unapambana na rushwa wakati unatoa rushwa ya fedha, unatoa rushwa ya vyeo kwa watu? Kafulila yuko NCC Chadema, unamshawishi aje kwako, unampa cheo cha nini? Kuwa rasi. Hiyo ni rushwa. Mwaisumbe yuko Chadema, unamshawishi aje kwako, Unampa UDC, hiyo ni rushwa ya cheo na ni rushwa, na listi inaendelea na kuendelea na kuendelea. Na rushwa hii ni rushwa mbaya sana, kwa sababu inaathiri mfumo wa uendeshaji nchi, ikiwemo swala zima la demokrasia, na demokrasia ndio msingi wa maendeleo katika nchi yoyote ile duniani. Huwezi kuwa na maendeleo bila kuwa na demokrasia. Tukienda kununua meya na madiwani, tunaongeza mizuka kwa Chadema na Sugu. Hakuna namna nyingine yoyote, kwa sababu nao walivyokosea Bashiru jana, kila saa ye Sugu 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 Sugu, utafikiri groupie. Unajua groupie? Groupie ni maartist, kwa sisi maartist, ukiwa msanii maarufu, ukisafiri sasa kwenye show, ukifika mkoa fulani, unaenda kufanya show, unakuta wale wadada wanaanza kukufuata. Uende hotelini wako, ukienda kwenye show mara wanataka kupanda stage, wale wanaitwa groupies. Sasa jana Bashiru alikuwa kama groupie. Kila kitu ye Sugu Sugu. Sijui la Sugu, nimemtumia salamu Sugu. Jamaa yangu Sugu. Bashiru, wewe mtendaji mkuu wa chama, unawezaje kusimamia jambo ambalo halina tija kwa chama chako? Umeita madiwani, umechukua madiwani tena. Kwani wamechukua madiwani wangapi? Tuna madiwani zaidi ya 1400. Wamechukua madiwani 140. Mpaka nasema kuna mawili. Aidha Bashiru ameamua kukihujumu chama chake kwa kukishauri vibaya, au la PhD yake ina mashaka. Dr. Bashiru juzi anasema ananitumia salamu kwamba amechukua kila mtu, sijui na mimi ndiye nafuata. Mimi sio mjinga wala sio poyoyo. Toka wanaochukua upinzani kienyeji na kuenda kuunga mkono juhudi, wale ni wajinga na ni mapoyoyo ambao hawajui misingi walioisimamia. Sisi tuna vitu hapa tunavisimamia, hatuko hapa kwa ajili ya mkate.
Wa Watanzania, wakazi wa Mbeya, jiji la Mbeya, halmashauri inayoongozwa na chama cha Chadema na mbunge wa Chadema ambaye ni rafiki yangu sana, anaitwa ndugu Sugu. Sasa usugu uko hapa hapa, unashughulikiwa hapa hapa. Nimepokea wageni kwa furaha kubwa, na tangu nimepokea wageni nadhani hii ni funga kazi. Tunao madiwani 11, kati yao 10 ni madiwani wa kuchaguliwa, mmoja ni diwani wa viti maalum, na watatu miongoni mwa hao 11 ni viongozi wakubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Timu hii inaongozwa na meya wa jiji ambaye atajitambulisha kwa ufupi sana, naye ameambatana na makamu wa meya, lakini pia yuko diwani ambaye pia ni kiongozi katika ngazi muhimu sana ya uongozi wa chama cha Chadema, naye yuko nao. Tumekuja, tumekutana, tumefahamiana majina na wajua wote majina, wamenieleza kwa nini wanafanya uamuzi huo muhimu na mzito wakati huu. Nimewaelewa, nimefurahi sana kwa sababu kazi yangu mimi ni kukifanya chama kiendelee kuwa cha Watanzania wote, kukifanya chama hiki kiwe cha kitaifa, kipate ushawishi katika kila pembe ya nchi yetu. Kwa hiyo kuwapokea hawa madiwani 11 kwangu ni faraja kubwa, na kwa kweli ni mchango mkubwa kutuongezea nguvu na uwezo wa kuendelea kuongoza. Na mimi nadhani sasa ratiba yangu ya kwenda Mbeya itabidi niangalie upya, niwahi, bado maji yana joto haya. Twende huko nikakutana na rafiki yangu sana ndugu Sugu. Nakumbuka mwaka jana nilimtumia salamu kwamba nitakuja kufunga mitambo. Sasa kumbe hii mitambo nayoifunga kwenye mikoa ya jirani inafika hata Mbeya. Inafika hata Mbeya, lakini lazima niende nifunge wa Mbeya kwa sababu kila eneo lina mtambo wake. Ni mwendelezo mzuri Unaokipa chama chetu heshima na nguvu, kuwapokea viongozi waandamizi wanasiasa kutoka kwenye vyama vya upinzani. Hadi sasa tumeshapokea wanachama kutoka chama cha CUF, wabunge na madiwani. Tumeshapokea wanachama kutoka chama cha ACT Wazalendo, madiwani kadhaa. Tumeshapokea pia wanachama viongozi kutoka chama cha CUF, madiwani na wabunge. Kwa hiyo huu ni mwendelezo ambao umeanza muda mrefu, na hadi leo majimbo 12 yaliyowahi kuwa ya upinzani sasa yamerejea CCM.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.